Muda huu sijui hata alipo na hajanipigia hata simu yoyote.
Mimi na yeye nilikuwa kuja tu kuletea taarifa.
Haya, asante mdogo wangu, karibu tuko.
Haya, siku njema.
Haya.
Haya, tukusindikizi. Safari njema huko enda.
Kwa hiyo mume wangu ndio hivyo.
Karibu.
Nasima,
Be kaka.
huyu unayemuona hapa ni mgeni wetu kwa siku ya leo, lakini atakuwa nasi hapa siku zote kwa sababu ndio ile nilikwambia kwamba atakuja nimlete nimtambulishe kwako kama mke wangu. Nikafikiria sio vyema nikamlea peke yangu huyu mtoto ili apate malezi bora ya baba na mama. Ndio maana nikaamua kumtafuta huyu. Kwa kuanzia leo hii huyu ni mke wangu mimi. Nitaishi naye hapa nyumbani. Sawa Nasma?
Sawa kaka. Wifi, karibu. Asante wifi yangu. Marahaba wifi yangu. Hujambo?
Jambo, karibu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani. Kuwa huru.
Asante wifi yangu. Asante sana.
Hapa ndo kwako.
Asante sana wifi yangu.
Karibu.
Asante, nimefurahi pia.
Haya.
Sasa Shadia, huyu ndo yule mtoto ambaye nilikwambia mama yake aliyeniacha naye.
Abe mume wangu. Ndio. Ndio.
Ndio huyu. Kwa nadhani bila shaka utamlea vizuri kama ulivyoniahidi.
Ndio. Sawa. Usijali mume wangu.
Ndio.
Nipo tayari kusaidizana mimi na wewe kulea huyu mtoto.
Kwa kweli.
Apate malezi bora ya baba na mama.
Kweli kabisa. Na kwa mtazamo wangu nilivyokutazama ndio maana nikapata asilimia moja kwa moja kwamba unaweza ukamlea mwanangu katika malezi bora.
Ni kweli mume wangu. Usijali. Nipo tayari, nitamlea kwa malezi bora mimi kama mama yake mzazi.
Sawa, nitafurahi sana kama utatimiza maneno yako hayo unayozungumza.
Usijali mume wangu.
Nadhani kwa sasa hivi nikuache upumzike kwanza.
Sawa.
Ili kesho asubuhi nikupeleke kwa shangazi yangu nikakutambulishe na kwake.
Sawa mume wangu.
Kwa sasa hivi upumzike.
Asante sana, nitafurahi pia.
Eti itapendeza sana. Nasma.
Beka.
Kule nje ya gate nimepaki gari yangu pale na nimesahau koti langu, naomba kanichukulie.
Sawa kaka, hamna shida.
Sawa sawa.
Fatuma kaa hapo, nakuja.
Hodi. Shangazi. Shangazi.
Karibu.
Asante shangazi.
Karibuni.
Asante, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Karibuni.
Asante. Shikamoo shangazi.
Marahaba, hujambo? Naona umekuja na mgeni. Karibuni ndani.
Karibu sio.
Asante.
Karibuni sana.
Asante shangazi.
Asante sana shangazi.
Karibu mgeni hapa.
Asante shangazi.
Karibu mgeni.
Asante sana shangazi.
Wewe ni mwenyeji, atajua pa kukaa.
Kweli kabisa shangazi.
Asiwe na shida kabisa, karibu.
Asante sana shangazi.
Yaani jisikie amani sana.
Asante sana shangazi.
Karibu sana.
Asante.
Mwanangu kaa basi.
Asante, asante mama. Asante mama.
Kaa.
Sijali. Ndio nyumba zetu.
Nakwambia ndio hivyo, ni mjini.
Kwa kweli.
Nakwambia.
Bila shaka yule mwanamke ambaye nilikwambia kwamba nitakuja nimlete, nimtambulishe kwako, nadhani ni huyu. Huyu ndo mwanamke ambaye kwa kweli moyo wangu umeridhia kabisa kuwa naye, kwa sababu sio rahisi kwa mwanamke mwingine kuja kulea mtoto ambaye sio wa kwake. Lakini huyu kaniahidi mambo mengi sana. Yuko tayari kumlea mwanangu katika maadili mema, kwa upendo hivyo. Kwa hiyo sina wasiwasi naye, labda abadilike mbeleni, lakini sidhani kama itakuwa hivyo. Kwa hiyo shangazi yangu huyu ndo mke wangu kwa sasa ambaye nataka niwe naye.
Ni sawa, lakini kwa kuwa mmependana. Mwanangu mimi sina kipingamizi kwa kweli. Kwa hapo sina kipingamizi. Ila tu nachokushauri mwanangu. Sawa, unampenda na amelizia kwamba atalea mtoto wako. Kweli atakwambia atalea mtoto wake, lakini atanisamehe kwanza kidogo kama nitamkwaza.
Ndio shangazi.
Kwa sababu mabinti wa sasa hivi ninavyojua ni wachache wanawake sasa hivi kulea mtoto wa mwenzio.
Ni kweli shangazi.
Natakiwa uwe makini sana sana, kwa sababu unaweza ukawa unatoka yule mtoto akabaki kwenye shida, alafu ukirudi mtoto anarudi kwenye upendo wa mama.
Ndio.
Sasa itakuwa ni ngumu kwa mtoto kwa sababu atabaki anahangaika na bado ni mdogo.
Ni kweli. Alichokizungumza ni sahihi kabisa. Nadhani hata yeye mwenyewe nadhani amekusikiliza kwa masikio yake mawili.
Sasa mimi nawatakia maisha mema mwanangu, mkajenge.
Amina.
Mkajenge, mkae mtulie.
Yaani mtulie kabisa. Mwenzo wangu, karibu sana.
Hamna shida.
Asante sana.
Hapa ni nyumbani sana.
Asante sana shangazi. Nimekuelewa shangazi yangu. Nipo tayari kumlea mtoto. Waswahili wanasema hivi, ukipenda mboga, pende na ua lake. Shangazi, mimi nipo tayari kumlea huyu mtoto malezi ya mama yake mzazi. Siwezi kumtenga. Huyu bado ni malaika. Anahitaji malezi ya baba na mama. Ndio shangazi.
Haya, asante kwa kunipa hayo maneno mazuri, lakini jitahidi sana. Sawa mwenga wangu.
Sawa shangazi.
Yaani unavyompenda baba yake, naomba umpende na mtoto hivyo hivyo. Kwa hiyo siku yani nikisikia tofauti kwa kweli, kwa maneno ambayo umeongea hapa, nitajisikia vibaya sana.
Shangazi bwana, maana shangazi hujachaga ukorofi kabisa.
Si unajua tena, hata hivyo, si unajua mwanangu, tunaenda tunazeeka, nimepunguza, si unajua tena.
Kweli kweli kweli, nakufahamu nakufahamu.
Yaani tunazeeka sijui wewe.
Hatari sana. Hatari sana.
Si unajua tena, yaani kipindi kile, si unazijua zile enzi zangu. Angenikuta niko bado niko enzi zangu zile.
Angekujua vizuri.
Angenijua vizuri sana.
Nadhani asingeweza kutania chochote kile.
Si unanijua lakini utamsumbua.
Ni kweli.
Niambie mwanangu.
Nadhani tumekaa sana. Mimi nadhani tukuage tu turudi nyumbani.
Jamani, kweli ndo hata kama kweli mwanangu umeniletea mwenga wangu ndo unaenda haraka haraka hivyo, sijapika hata chai.
Chai shangazi sijali.
Haya sasa karibuni sasa jamani. Karibuni sasa.
Asante asante.
Haya shangazi.
Karibuni sana.
Haya shangazi.
Karibuni
Asante sana.
Sasa karibu na wewe sasa uje.
sana. Nitakuja.
Eti?
Nitakuja nile ugali wa mwenga wangu jamani.
Si kwa kweli. Najua namuona hata yeye mwenyewe alivyo mzuri.
Nakwambia na umechagua kioo.